Tutaanza kwanza na salamu za rambirambi. Wa kwanza katika salamu hizi za rambirambi ni Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, ambaye ametufikishia salamu hizo na zitawakilishwa na Mheshimiwa sana Makamu wa Baba Askofu wa jimbo letu. Baba Makamu wa Askofu, karibu kwa salamu hizo za rambirambi.
Mhashamu Askofu Joseph Roman Mlola, ALCP OSS, Askofu wa Jimbo la Kigoma, sanduku la barua 71, Kigoma, Tanzania. Mpendwa Askofu Mlola, yahusu salamu za rambirambi. Jimbo Kuu Katoliki Tabora, mimi binafsi, mapadre na watawa wote tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Mheshimiwa Padre Anthony Joakim Kizanye wa Jimbo Katoliki Kigoma kilichotokea tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa Dodoma alikokuwa akipatiwa matibabu. Tunatoa pole za dhati kwako binafsi, mapadre, watawa, waamini na ndugu wote wa karibu wa marehemu kwa huu msiba mkubwa. Aidha, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Nawatakia heri na baraka za mwaka mpya 2025 wako katika utumishi wa Bwana. Imesainiwa na Protase Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora.
Mhashamu Askofu Christopher Ndizeye wa Jimbo Katoliki la Kahama kwa ajili ya salamu za rambirambi.
Mhashamu Baba Askofu Joseph Roman Mlola, askofu wa jimbo letu la Kigoma, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, mpendwa mama mzazi wa marehemu Padre Anton, wapendwa ndugu jamaa na marafiki wa marehemu, wapendwa waamini wote na waombolezaji wote tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Basi nasi kutoka Kahama tulipokea habari hii ya kuondokewa na padre mwenzetu, padre wetu mpendwa Padre Anton kwa mshtuko. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefanikiwa kufika ili tuweze kumsindikiza kwa pamoja, na tunashukuru kwamba tumeweza kushiriki katika adhimisho hili la misa takatifu, tukijua kwamba ndiyo sadaka kubwa na ya pekee kama zawadi ambayo tunaweza kuipeleka kwa Mwenyezi Mungu, shukrani kwa maisha yake na kwa utume wake, lakini pia tukimtakia maisha mema huko atakakokwenda au tayari aliko. Tunatoa pole sana kwa Baba Askofu pamoja na mapadre wote na watawa. Tunatoa pole nyingi kwa mama mzazi na familia yake, ndugu jamaa na marafiki. Lakini tunatoa pole nyingi kwa waamini wote wa jimbo letu hili la Kigoma, kwa namna ya pekee wale ambao aliwahudumia, ambao bila shaka watakuwa wanakumbuka utume wake, upendo wake, ucheshi wake na mengi ambayo mara nyingi wenzetu wanapotutangulia huwa tunayabaki kama kumbukumbu. Tuendelee kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe mapungufu aliyokuwa nayo Na amfikishe katika ufalme wake huko mbinguni. Tukiwa tumeanza maadhimisho ya mwaka mtakatifu wa 2025, mwaka wa Jubilei, tunaalikwa kuishi kwa matumaini, na hivi matumaini hayo basi yatusaidie kuendelea kuamini kwamba mwenzetu hakupotea. Na kama tumesikiliza mahubiri vizuri, basi Baba Askofu ametufafanulia zaidi hilo kwamba kufa sio mwisho. Lakini kwa vyovyote, kama wanadamu, kuondokewa na mwenzetu inagusa. Pamoja na uchungu tulionao na pengine hata mawazo yale kama ya kukata tamaa kwa sababu mwenzetu ameondoka, niwaalike tuendelee kuomba matumaini hayo yatutie shime tena, tuamini kwamba sisi nasi tu duniani, lakini hatutabaki hapa ulimwenguni. Na hivi kifo chake kiwe tena fursa kwetu ya kutukumbusha kwamba hata sisi ni wapitaji, na hivi tujiandae vema kabla hatujachukuliwa kama yalivyochukuliwa. Nawapa pole nyote kwa niaba ya Wanakahama, tukiwa tumefuatana na mapadri wanne na watawa wawili pamoja na dereva. Basi kwa niaba yao pia nitoe pole kwa wanajimbo wote na wote mlioko hapa au na wote wanaoguswa na msiba huu, poleni sana. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Asante.